Naitwa Moise Salimwala, ni mkurugenzi wa Secure Safe System Limited.
Mimi niko Diamond Jubilee,
Tuko hapo Dar es Salaam, Coco Beach, ghorofa ya kwanza Coco Plaza.
naanza safari kama dakika 10, na maana nao utakuwa nikifika nao utakuwa
Hapo Dar es Salaam tuna branch pia Arusha, Mwanza na Zanzibar. Sisi tunafanya kazi za ulinzi, lakini tunaposema ulinzi sio ulinzi ya watu, ulinzi wa digital. Maana yake kwamba tunafanya CCTV, access control, scanners, fire detection na ICT. ICT maana yake simu, networking, vitu kadhaa. Sasa hivi mwaka huu tume launch product mpya inaitwa interactive screen kama unaiona nyuma yangu. Hii interactive screen inaweza kutumika kwenye sehemu nyingi sana kama shuleni, ofisini, kufanya video conferencing, kwa sababu sasa hivi watu wanakuwa na branch sehemu tofauti tofauti. Sasa usafiri na nini, muda ya usafiri, gharama za usafiri, hii kitu inaweza kukusaidia kwamba unaweza kukaa ofisini kwako na unaweza kufanya mkutano, live mkutano ofisini tu. Hapo ukiangalia kuna options. Sawa, hii sasa hivi tumeiweka kwenye display ya vitu tunayotoa, lakini pia angalia, unaweza kuangalia zile kamera pia kwenye hiyo system. Kama sasa hivi unaona kwamba tuna kamera tumeconnect kutoka upande wa huu, unaiona huku. Nilisema kwamba pia tunaweza kutumia kwenye shuleni. Sasa hivi shuleni watu wanatumia blackboard, lakini instead of blackboard tunaweza kutumia kitu inaitwa whiteboard. Whiteboard maana yake ni mwalimu anaweza kuandika kitu chochote. Unaweza kuchukua kalamu, mwalimu anaweza kufundisha darasani, anaweza kuandika kwenye bodi, kuangalia, anaweza kuchagua rangi, akiandika kitu chochote. Sawa, akishaandika, kama mwanafunzi labda hajakuwepo darasani, yeye anaweza kuja na flash drive yake, akiiweka tu kwenye flash drive yake, ina maana notes ya siku nzima au vitu aliyosomesha siku hiyo zinaweka kwenye flash drive, anaweza kwenda nyumbani na kusoma hiyo vitu alio miss. Kwa hii mkutano tumekuja huku kwa sababu ya unajua wakandarasi wengi wanakuwa registered na CRB, na sisi kazi zetu za security na za ICT zinahitajika kwenye kila jengo inayojengwa. Ina maana kwamba ndio maana sisi tumekuja huku kuwaonyesha kwamba sisi tuna uwezo wa kufanya nini na nini kwenye mradi zao, tunaweza kuwasaidia vipi kwenye subcontracting za ICT na security na fire.
Kwa majina naitwa Judith Odunga, Rais wa Chama cha Makandarasi Wanawake Tanzania. Nimekuja kwenye mkutano huu ambao ni mkutano wa bodi ya makandarasi. Kwa kweli CRB wameanzisha mkutano huu na hasa hasa mkutano huu umekuwa ukituelezea mafanikio mengi yaliyofanywa na mikutano iliyopita na hasa mafanikio kwa wakandarasi wazawa. Kwa kweli tunashukuru serikali inatupambania na tunamshukuru rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan ambaye amekuwa mstari wa mbele kutupambania makandarasi wanawake. Hasa katika mkutano uliopita wa mwaka jana wa TARURA wakati wa kusaini contract alisisitiza wanawake makandarasi watengewe miradi ya ile 30%. Na mwaka huu tena Mama Samia katika kuwapambania wakandarasi wote, haikuwa kwa wanawake tu, ameomba wakandarasi wawe wanalipwa malipo yao kwa haraka ili waweze kutekeleza kazi zao kwa wakati. Tunamshukuru sana mama na tunampongeza na tunamuombea na tunapenda jinsi anavyotupambania. Kwa kweli makandarasi tunamtambua, hasa sisi makandarasi wanawake. Na wakandarasi wanawake 250 ambao wamejiunga na chama chetu cha makandarasi wanawake. Changamoto zinazopatikana kwa makandarasi wanawake hasa ni kupata miradi. Kuna makandarasi wengi wanawake wamejiunga kwenye ukandarasi wa labor base, ukandarasi wa awali. Miradi inayokuwa inatengwa miradi ambayo inakuwa michache. Unaona, miradi michache, na tulikuwa tunaomba Viongozi wa TARURA na TANROADS, kama wananisikiliza vizuri, waweze kutenga miradi japo 30 kila mkoa TANROADS, vipande vipande 30, 20 kwa wanawake makandarasi, ili wanawake wote waweze kupata hiyo miradi. Na kwa kuwa kuna makoordinator TANROADS na TARURA, wale makoordinator ambao wanawapambania makandarasi wanawake wangechukua orodha ya makandarasi wote wanawake wa labor base katika mikoa yao na wahakikishe kila mama anapata miradi. Wapo wasichana, wapo wamama watu wazima. Kwa hiyo hilo ndo lilikuwa ombi lao kwao. Kwa kweli kabla hatujapata chama hakija kuwepo, ilikuwa ni ngumu sana wanawake wakandarasi kupewa miradi ya barabara ya lami. Lakini sasa hivi wanawake makandarasi wanapata miradi ya lami baada ya sisi kupiga kelele, wanapewa miradi mikubwa ya bilioni 1, bilioni 2, na wengine wamepandisha klasi zao kwenda juu, wameshafika hadi klasi 1. Wapo wachache waliokuwa klasi 1, lakini sasa hivi kwa jinsi tunavyochapa kazi, wengi tumeweza kwenda kwenye level ya juu na tunafanya miradi mikubwa RUWASA, DUWASA na pamoja na TARURA, TANROADS. Kwa hiyo kidogo tunashukuru katika hilo. Wanawake makandarasi wengi ambao hawajajiunga katika chama wanakosa uhondo mmoja mkubwa sana. Sisi wakandarasi wanawake tumeungana na benki ya NMB ambayo ukipata tu miradi hata ikiwa mitano, kila mradi unapewa mkopo bila collateral. Hupeleki dhamana ya nyumba wala nini, mradi unajidhamini wenyewe. Kwa hiyo ukiwa nje bwana, faida hii huwezi kuipata. Lakini ukipata kufaidika katika mambo hayo, uingie katika ukandarasi, katika chama cha makandarasi wanawake, uweze kufaidi. Mwanzo walikuwa wanawasaidia makandarasi wakubwa tu, lakini sasa hivi hadi labor base wanapewa mikopo. Na pia sasa hivi kuna kitu tunaenda kukianzisha kati ya ushirikiano wa NMB pamoja na Women Contractors ambayo ni inaitwa NMB Contractors Networking Club. Tutaifungua tarehe 9 mwezi wa 6 mwaka 2023. Itakuwa ni bomba sana. Kwa hiyo wanawake wote wanitafute niwape linki ili waweze kujiunga. Kwenye chama chetu kwa kweli ni baadhi ya wakandarasi wachache tumekuwa tukipewa tuzo, lakini tuzo zilizotolewa sisi tulizitoa kwa viongozi wa serikali. Lakini neno lako lilonipa nitalifanyia kazi ili tuweze kuwatia motisha watu wengi, tuwape wale ambao wako juu ili hawa wadogo waweze kupanda tamani kufika pale.